Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Umama radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, salatu ala ithri salat, swala moja hadi kufikia swala nyingine, la lahwa bainahuma, lisifanyike jambo baya katikati yake. Hapa kitabu fi illiyin, mtu huyu ataandikiwa katika pepo ya hali ya juu kabisa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa bishara njema, mtu ambaye ameswali swala moja hadi kwenda katika swala nyingine, baina ya swala hizi mbili mtu huyu hakupitikiwa na kufanya jambo lolote chafu, jambo lolote ovu, jambo lolote baya, basi mtu huyu anakuwa ameandikwa yeye mafikio yake ni katika pepo ya hali ya juu sana. Maana yake ni kwamba Muislamu yule ambaye anaswali swala tano ajitahidi kuhakikisha kwamba swala yake inamkataza yeye kufanya mambo mabaya, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hivyo kwamba swala inakataza mtu kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo jizuie kufanya mambo mabaya, swali swala tano, hilo litakupelekea wewe kuwa katika watu wenye kupata pepo ya hali ya juu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kupata pepo ya hali ya juu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.